سر عند الله بينك أنت وبين الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Swali kubwa tutakalojiuliza kila siku ni je, kunayo hikma katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuletea? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonje kwa mitihani tofauti tofauti? Ikiwa hujawahi kujiuliza swali kama hili, basi leo jiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonde waja wake kwa mitihani tofauti tofauti? Sunna ya maisha kila mtu kuonjwa, na katika kutaka kutakaswa basi mpaka uonjwe. Ni utaratibu na ndio kutakasa kwa binadamu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala huonja watu kulingana na daraja za watu. Allah huwaonja watu ili kuwapima uvumilivu na ustahamilivu wao, kuwapima subra zao. Matokeo ya haya kuonjwa ni kustafidi kutokamana na haya majaribio. Walidhalika yaqulu Allahu Ta'ala, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiris sabirin, ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu asema, na tutawaonja kwa jambo la hofu, njaa, upungufu wa mali. Yani ni mionjo tofauti tofauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonja. Lakini wabashiri sabirin, wapeni bishara njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo mitihani hupishana daraja kulingana na utukufu, cheo ama ukubwa. Mwenye utukufu zaidi huonjwa zaidi kuliko yule ambaye hana utukufu. Mwenye cheo huonjwa zaidi kuliko yule ambaye hana cheo. Mwenye ukubwa huonjwa zaidi kuliko yule asiyekuwa na ukubwa. Kulingana na hivi ni kuonesha wenye kuonjwa zaidi ni wale walio na ziada. Suila nabii sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasu ashaddu balaan? Faqala al-anbiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni watu gani wenye balaa zaidi, ashad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni al-anbiya, kisha mifano yao na mifano yao, yani kutoka kwa manabii, kisha mifano ya manabii, kisha mifano ya hao, yani daraja hushuka kulingana na ile utukufu. Mtukufu zaidi ni mitume, manabii ndio wenye kuondoa zaidi, sababu wao ndio watukufu zaidi. Kisha mifano ya mitume, kisha mifano yao na mifano yao mpaka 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 chini. Kwa hivyo mbora ni yule mwenye kuonjwa zaidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa watu mitihani kadri ya dini yao. Allah humpa mtihani mchaji Mungu zaidi kuliko asemcha Mungu. Allah humpa mtihani mwenye ilmu zaidi kuliko asokuwa na ilmu. Allah humpa mtihani mwenye ikhlasi zaidi kuliko asokuwa na ikhlas. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Mwenyezi Mungu hawezi kuikalifisha nafsi, haipi mitihani isipokuwa ile mitihani ambayo nafsi yaweza kutahammal. Mwenyezi Mungu atompa mtu mitihani ya nafsi kwa mtu ambaye hana ikhlas, kwa mtu ambaye hana dini, kwa mtu ambaye si mcha Mungu, hatompa mitihani mizito mizito ya dini. Lakini wenye kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndio huwapatia mitihani migumu zaidi. Waliokita kwa dini hupata balaa zaidi, na wale wadhaifu kwa dini hupata balaa chache, kulingana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe yajua nafsi hii haitoweza kutahammal mitihani kama haya. Na katika ibra yake, yani Mwenyezi Mungu atamuonja na balaa mpaka aondoke katika hii ardhi, ahakikishe kwamba ameondoka bila makosa, bila madhambi. Mwenyezi Mungu hutaka kutufutia madhambi kwa kutuonja. Binadamu pengine tumefanya madhambi mingi sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yotutakasa kwa kutuonja. Kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapenda kaumu yake huwaonja. Faman radhiya falahu ridha, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataridhia mitihani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi naye. Na mwenye kuudhika na kukasirika na mitihani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala pia humkasirikia. Na kuonesha kwamba haya ni maneno ya ukweli, ukiangalia mifano na kuonesha kwa haya ni maneno ya kweli, ndio maana manabii mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko mtu yoyote. Wa bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يكبر قدرك عند الله. هل